Leo Oktoba 10, 2018, mfanyabiashara maarufu mkoani Iringa Michael Mlowe anayedaiwa kuwa kada wa Chama cha Mapinduzi CCM amefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu akikabiliwa na mashtaka ya kuishi nchini bila kibali huku akiwa ni raia wa Uingereza. Kada huyo ambaye maarufu kama Mayko Namlowe mwenye umri wa miaka 44 amesomewa mashtaka yake na mwendesha mashtaka wa Idara ya Uhamiaji Novatus Mlay. Akimsomea makosa yake mbele ya Hakimu Mkazi Mwandamizi Augustina Mmbando amedai kuwa mshtakiwa anakabiliwa na makosa mawili. Kwa mujibu wa kesi hiyo namba 306 ya mwaka 2018, Mlay amedai Mlowe alikuwa akiishi nchini bila kuwa na kibali. Inadaiwa Mei 31, 2018 katika ofisi ya Makao Makuu ya Uhamiaji iliyopo Wilaya ya Temeke akiwa raia wa Uingereza alikutwa akiishi nchini akiwa hana Visa ama nyaraka yoyote inayomwezesha kufanya hivyo. Katika shtaka la pili, Mlay amedai kuwa mshtakiwa huyo alitoa maelezo ya uongo katika Idara ya Uhamiaji. Mlay amedai kuwa mshtakiwa huyo Mei 31, 2018 katika ofisi hizo za Makao Makuu ya Uhamiaji akiwa raia wa Uingereza alitoa maelezo ya uongo kuhusiana na uraia wake. Kutokana na hatua hiyo, aliweza kujipatia kitambulisho cha taifa cha Tanzania ambacho kina jina la Michael Juma Mlowe, wakati akijua alichofanya ni kosa. Mshtakiwa huyo ambaye ni mkazi wa Lugalo Kihesa mkoani Iringa, baada ya kusomewa shtaka hilo alikana na upande wa mashtaka ulidai upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Hakimu Mmbando alimtaka mshtakiwa huyo kuwa na wadhamini wawili wanaoaminika wenye barua na vitambulisho. Mshtakiwa huyo anayetetewa na wakili Kashinje Thabiti alikamilisha masharti hayo ya dhamana na kuachiwa, ambapo kesi hiyo imeahirishwa hadi Novemba 11, 2018. Kwa update na stori kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Millard Ayo. Mimi nilipotaa kwa nguvu, Mika Ndaba.